Futika kwa damu ya Yesu.
Wewe agano, Ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Futika kwa damu ya Yesu.
Ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Futika kwa jina la Yesu.
Ninakufuta Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Nafuta kwa Nafuta kwa damu ya Yesu.
Masaa haya ufutike.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Masaa haya ufutike.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Futika.
Ilo agano la kichawi.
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 Futika.
Nalifuta kwa damu ya Yesu.
Futika. Kwa damu ya Yesu.
Nalifuta kwa damu ya Yesu.
Futika. Kwa damu ya Yesu.
Nalifuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nalifuta kwa damu ya Yesu.
Nalifuta. Futika.
Nalifuta kwa watoto wangu.
Futika. Futika.
Nalifuta kwenye nafsi yangu.
Futika. Futika.
Nalifuta kwenye moyo wangu.
Futika. Futika.
Nalifuta kwenye nyumba yangu.
Futika. Futika.
Nalifuta kwenye ardhi yetu.
Futika. Futika.
Nalifuta kwa damu ya Yesu.
Futika. Futika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya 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 Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakufuta wewe agano, nimekufuta, nimekufuta, nimekufuta kwa damu ya Yesu, nimekufuta kwa damu ya Yesu, nimekufuta
Futa, futa, Futa hilo agano la damu. Agano la kichawi. Futa hilo agano. Futa hilo agano. Futa hilo agano. Kwa damu ya Yesu. Nafuta hilo agano.
nimekufuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Masaa haya nimekufuta kwenye maisha yangu, nimekufuta kwa watoto wangu, nimekufuta kwa familia yangu, nimekufuta kwa ukoo wangu, nimekufuta kwa ndogo zangu, nimekufuta kwa watoto wangu, nimekufuta kwa watoto wangu, nimekufuta kwa wajukuu wangu, nimekufuta kwa uzao wangu, nimekufuta kwa watoto wangu, nimekufuta hata kwenye ndoa yangu, nimekufuta hata kwa ukoo wangu, kwa jina la Yesu futika mara moja, kwa jina la Yesu futika mara moja, futika kwa damu ya Yesu.
Nafuta hilo agano. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Futa hilo agano la kichawi uliorisishwa katika ndoto. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta damu ya Yesu.
Nimekufuta kwa damu ya Yesu, nimekufuta kwa damu ya Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninasimama na silaha ya damu ya Yesu.
Sema e Bwana Yesu. Ninasimama na silaha ya damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninafuta kila roho ya utumwa kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninafuta kila roho ya utumwa Kwenye maisha yangu.
Ninafuta kila roho ya utumwa kwenye nafsi yangu.
Ninafuta kila roho ya utumwa Kwenye nafsi yangu.
Ninafuta kila roho ya utumwa kwenye moyo wangu.
Ninafuta kila roho ya utumwa Kwenye moyo wangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu kila roho ya kurithishwa ya utumwa.
Ninafuta kwa damu ya Yesu kila roho ya kurithishwa Ya utumwa.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, hilo agano lililofanywa na ukoo wetu na bibi yangu na wachawi na waganga ili kuleta utumwa kwenye maisha yangu.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, hilo agano lililofanywa na ukoo wetu na bibi yangu na wachawi na waganga ili kuleta utumwa Kwenye maisha yangu.
Hilo agano nalifuta, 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 nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Hilo agano nalifuta, nalifuta kwa damu ya Yesu, Hilo agano la utumwa, la umaskini, la magonjwa, nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, Futa hilo agano la utumwa, futa hilo agano la utumwa, futa hilo agano la utumwa, futa hilo agano la utumwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Hilo agano nalifuta, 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 nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo agano nalifuta, nalifuta kwa damu ya Yesu. Hilo agano la utumwa, la umaskini, la magonjwa, nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila agano la utumwa, wewe agano la utumwa, masaa haya ninakufuta, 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 ninakufuta kwa damu ya Yesu, ninakufuta kwa damu ya Yesu, nakufuta, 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 nakufutike, lifutike, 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 futika, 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 kwa damu ya Yesu, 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 agano la utumwa, kwa damu ya Yesu, Futika.
Nafuta kila agano la utumwa kwenye maisha yetu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwenye nafsi zetu hilo agano la utumwa, nafuta kwa damu ya Yesu, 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 hilo agano la utumwa lifutike sasa, lifutike sasa, lifutike sasa, nalifuta leo, nalifuta leo, nalifuta leo, nalifuta leo, hilo agano la utumwa, hilo agano la utumwa, hilo agano la utumwa, nalifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta sasa, nafuta sasa, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa wa utumwa, futa wa utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa ulevi, utumwa wa umaskini, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa, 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 futa wa utumwa, futa wa utumwa, futa wa utumwa, futa wa utumwa, wa utumwa wote unaotumikia. Futa kwa damu ya Yesu.
Futika.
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 Kila utumwa.
Futika.
Futika kwa damu ya Yesu.
Futika.
Futa kwa damu ya Yesu.
Futika.
Futa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Futa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Futika. Futika mara moja.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Siku ya leo ninatangaza kwa damu ya Yesu kuwekwa huru.
Siku ya leo ninatangaza kwa damu ya Yesu kuwekwa huru.
E Bwana Yesu, ninatangaza kuwa huru na kila utumwa wa shetani na kila utumwa wa uchawi, ule uchawi wa kulisi.
E Bwana Yesu, ninatangaza kuwa huru kila utumwa wa shetani na kila utumwa wa uchawi, ule uchawi wa kurithi.
E Bwana Yesu, ninatangaza kuwa huru kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, ninatangaza kuwa huru kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza kuwa huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza kuwa huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Hebu sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, jioni hii ya leo ninasimama na damu ya Yesu nikifuta kila patano lililowekwa nikiwa nimelala katika ndoto, ninafuta hilo patano nililoweka na shetani na mizimu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Jioni hii ya leo ninasimama na damu ya Yesu nikifuta kila patano nililoweka nikiwa nimelala katika ndoto, ninafuta hilo patano nililoweka na shetani na mizimu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, Ewe patano nililoweka na mauti, ninalifuta kwa damu ya Yesu, Patano la mauti nililoweka nikiwa nimelala, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, Ewe mauti niliyoweka kupitia agano, ninakufuta, huna mamlaka kwenye maisha yangu, Hebu endelea kufuta agano la mauti, futa, kataa roho ya mauti kwenye maisha yako.
Ewe patano uliloweka na mauti, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Patano la mauti lililowekwa ikiwa nimelala, nafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ewe mauti ulioweka kupitia agano, ninakufuta, huna mamlaka kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, wewe patano uliowekwa kwa njia ya ndoto, masaa haya ninakufuta, ninakufuta, ninakufuta,
Kataa roho ya mauti, futa, futa mauti kwenye maisha yako, futa mauti ya kiroho, futa mauti ya kimwili, futa mauti ya kazi yako, futa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu, ninafuta agano lote la mauti lililoweka nikiwa nimelala katika ndoto, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta hilo agano la mauti linalofuatilia maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta hilo agano la mauti.
ninakufuta, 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 ninakufuta wewe agano wa mauti uliowekwa wakati wa ndoto, nikiwa nimelala, nikiwa sijitambue, ninakufuta, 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 ninakufuta wewe agano, wewe agano, wewe agano wa mauti, mwisho wako ni leo, mwisho wako ni leo.
Futa, futa, usinyamaze kimya katika jina la Yesu. Futa, futa, usinyamaze kimya. Futa hilo agano la mauti, lifute katika maisha yako, lifute kwa damu ya Yesu.
Ninakufuta na damu ya Yesu, ninakufuta na damu ya Yesu.
Mauti ya kiroho futa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, tunafuta.
Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya.
Endelea kufuta, endelea kufuta katika jina la Yesu Kristo.
Futa agano la mauti katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunafuta leo
Futa agano la mauti ulioweka katika ndoto, futa, usinyamaze kimya kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Tunalifuta, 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 tunafuta. Endelea kufuta, endelea kufuta. Futa agano lolote lilo agano na shetani kwa njia ya ndoto. Shetani ni mjanja, yeye anakushambulia kwa njia ya ndoto, anajua hautajua, lakini leo tumejua, leo tumepata maarifa, tunajua anatumia njia hii ili kufanya agano na sisi.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, futa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo tumefuta hilo agano, hilo agano la kuzimu na mauti tunalikataa.
Futa kwa damu ya Yesu,
Hilo patano tulilopatana naye kwa njia ya ndoto tunalifuta sasa kwenye ndoto.
agano la mauti ninaivunja katika jina la Yesu.
Naivunja katika jina la Yesu.
Ninavunja hiyo mikataba niliyoweka na kuzimu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Navunja hiyo mikataba niliyoweka na kuzimu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Vunja mikataba uliyoweka ukiwa umelala, vunja katika jina la Yesu.
Yes, tunavunja. Yes, tunavunja sasa kila mkataba tunauvunja huo mkataba huo tunauvunja leo kupitia damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu ninavunja kila mikataba niliyoweka nikiwa nimelala katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho wa mkataba, leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo mikataba niliyoweka nikiwa nimelala na ambaye inafuatilia maisha yangu ninavunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Navunja, navunja kwa jina la Yesu Kristo.
Ninavunja hiyo mikataba, ninaivunja kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Yes, my Lord, katika jina la Yesu Kristo. Vunjika, vunjika, Katika jina la Yesu Kristo.
Ninavunja hiyo mikataba Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu inayotenda kazi kwenye maisha yangu iliyosababishwa na mikataba ya kuzimu, iliyosababishwa na maagano niliyoweka na kuzimu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo ninavunja kila ndoa niliyofunga nikiwa nimelala na mizimu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo, ninavunja kila ndoa iliyofungwa nikiwa nimelala na mizimu Katika jina la Yesu.
Hilo agano la ndoa nililoweka nikiwa nimelala ninalivunja kwa jina la Yesu.
Hilo agano la ndoa nililoweka nikiwa nimelala, nalivunja kwa jina la Yesu.
Ninavua hiyo pete niliyovaa nikiwa nimelala kwenye ndoto katika jina la Yesu.
Ninavua hiyo pete niliyovaa nikiwa nimelala kwenye ndoto katika jina la Yesu.
Hiyo ndoa niliyofunga na mizimu na mapepo na majini ninavunja katika jina la Yesu.
Hiyo ndoa niliyofunga na mizimu na mapepo na majini ninavunja katika jina la Yesu.
Ninavua hiyo pete ya kichawi niliyovalishwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ambayo inafuatilia maisha yangu hata sasa, ninavua hiyo pete katika jina la Yesu.
Ninavua hiyo pete ya kichawi iliyovalishwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ambayo inafuatilia maisha yangu hata sasa, navua hiyo pete katika jina la Yesu.
Endelea kuvua, endelea kuvunja katika jina la Yesu.
Yes. Yes, my Lord, my God. Endelea kuvua, endelea kuvua, endelea kuvua. Vua kila kitu ambacho, vua hata lile vazi ambalo umevalishwa, ile harusi iliyofungwa kwa njia ya ndoto, kuna mavazi walikuvalisha wakakusainisha mikataba.
Jina la Yesu.
Leo tunatangaza kwamba ni mwisho. We tangaza, tangaza, toa tangazo katika ulimwengu wa roho ya kwamba leo ni mwisho. Ile ndoa niliyofunga sikujua, walinifungisha tu kwa njia ambayo sikuelewa. Leo naivunja, leo naivunja hiyo ndoa, naivunja hiyo ndoa niliyofunga na mizimu, naivunja hiyo ndoa niliyofunga na mashetani, naivunja hiyo ndoa, naivunja sasa. Ile pete walionivalisha naivua leo, nairudisha kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narudisha ile pete ya ndoa ambayo mlinivalisha. Nakataa mkataba wote na maneno yote ambayo nilitamka mbele yenu, leo nayafuta, ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa vazi nililovalishwa hiyo siku ya harusi, nalivunja hilo vazi, nalivua, nalichoma moto katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kataa, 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 tangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba mkataba leo ni mwisho, mkataba leo ni mwisho, we mkataba leo ni mwisho, ule mkataba nasema leo ni mwisho, huo mkataba niliofunganishwa na mizimu na wachawi na waganga, leo natangaza ni mwisho.
Kataa kwa jina la Yesu. Kataa, vunja huo mpango wa shetani katika jina la Yesu. Ninavua, ninaondoa hilo agano kwa jina la Yesu. Ninaondoa hilo agano kwa jina la Yesu.
Mbingu isikie, kuzimu isikie, ardhi isikie, anga lisikie ya kwamba leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaondoa hilo agano katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ninaondoa hilo agano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja hilo agano, ninalivunja kwa damu ya Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu nalivunja.
Ninalivunja hilo agano nililoweka nikiwa nimelala.
Yes, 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 katika jina la Yesu Kristo nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninalivunja hilo agano nililoweka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalivunja hilo agano katika jina la Yesu. Halina mamlaka juu ya maisha yangu, halina mamlaka juu ya afya yangu. Ninalivunja hilo agano katika jina la Yesu. Ninalivunja, ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja hilo agano, halina mamlaka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Usinyamaze kimya, endelea kuvunja hilo agano, endelea kuvunja, usinyamaze kimya, endelea kuvunja hilo agano katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kufuta katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja hilo agano.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo agano lazima livunjike, lazima livunjike. Leo ni mwisho wa hilo agano ambalo limetufuata miaka yote. Leo ni mwisho, natangaza kwamba leo ni mwisho. Na wewe lazima utangaze. Biblia inasema kwa kinywa chako utapata wokovu, lakini kuamini tu moyoni mwako haki yako itapatikana. Leo tunatangaza kwamba ni mwisho wa maagano yote tuliofanya na mizimu ya kwetu. Ile maagano uliofanya na mizimu ya kwenu, uliofanya kwa njia ambayo ulijua au haukujua, leo ni mwisho. Lazima utangaze kwamba leo ni mwisho. Wewe lazima utangaze, lazima Utangaze kwamba leo ni mwisho. Hilo agano limeharibu maisha yetu, limeharibu huduma zetu. Yale magano tuliyofanya yameharibu ndoa zetu, yameharibu uchumi wetu, yameharibu watoto wetu, yameharibu ofisi zetu, yametufanya tumeenda kwa shida, yametufanya tumestawi kwa shida, yametufanya tumepata fedha kwa shida, yametukwamisha maeneo mengi. Leo lazima tutangaze, na leo lazima tuachiliwe. Leo ni mwisho wa kukaa utumwani, leo ni mwisho wa kukaa kwenye maagano ambayo tuliagana na adui. Tunakataa hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tunatoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka, tunatoka, tunatoka. Lazima utangaze, tangaza kwamba unatoka kwenye hilo agano. Mashetani yasikie, wachawi wasikie, waganga wasikie kwamba umegundua kwamba ulifanya maagano pasipo kujua, na leo unatoka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja hiyo ndoa niliyofunga na majini, ninavunja hiyo ndoa niliyofunga na mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja hiyo ndoa, ninavunja hiyo ndoa na ivunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ivunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ivunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ivunjike sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ivunjike sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Weka mkono wako juu mmoja na mmoja, weka kwenye kitovu chako. Weka mkono wako mmoja juu na mmoja weka kwenye kitovu chako. Sema, e Bwana Yesu, jioni hii ya leo ninavunja kila agano nililoweka kupitia kitovu katika jina la Yesu, ambalo linasababisha mabaya kwenye maisha yangu, ambalo limeniungamanisha na kuzimu, ambalo linasababisha mauti kwenye kazi yangu, ambalo linasababisha mauti kwenye uchumi wangu, Kila agano nililoweka kupitia kitovu ninalivunja, ninalivunja, ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninavunja kila agano nililoweka kupitia kitovu katika jina la Yesu, ambalo limesababisha mabaya kwenye maisha yangu, ambalo limeniungamanisha na kuzimu, ambalo limesababisha mauti kwenye kazi yangu, ambalo linasababisha mauti kwenye uchumi wangu, Kila agano nililoweka kupitia kitovu, nalivunja, nalivunja, nalivunja kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Hilo agano lililowekwa kupitia kitovu ninalivunja, ninalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hilo agano lililowekwa kupitia kitovu, nalivunja, nalivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
Ninatamka damu ya ufufuo ikawe juu yangu kuanzia utosini mpaka unyayo wa mguu katika jina la Yesu.
Natamka damu ya ufufuo ikawe juu yangu kuanzia utosini mpaka unyayo wa mguu Katika jina la Yesu.
Ewe agano la kuzimu nililoweka na wewe, ninakuamuru vunjika, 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 vunjika.
Ewe agano la kuzimu nililoweka na wewe, nakuamuru, vunjika, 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 vunjika.
Ninaondoa kila ushirika niliyoweka na kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa kila ushirika niliyoweka na kuzimu kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ondoa ushirika ambao umeweka kwa damu, kwa mizimu, ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa huo ushirika katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila ushirika ambao nimeuweka na kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Ninaondoa, ninaondoa kwa damu ya Yesu.
Naondoa sasa. Naondoa sasa. Kila ushirika. Kwa jina la Yesu.
Ninaondoa huo ushirika nilioweka na kuzimu na mapepo.
Naondoa leo. Naondoa leo. Naondoa leo. Naondoa leo. Naondoa sasa.
Ninaondoa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaondoa kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa. Naondoa huo ushirika.
Ninaondoa huo ushirika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja na damu ya Yesu ikawe juu yangu, Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja na damu ya Yesu ikawe juu yangu. Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Shetani, enyi mizimu, nimewashinda jioni ya leo kwa damu ya Yesu.
Shetani, enyi mizimu, nimewashinda jioni ya leo kwa damu ya Yesu.
Ninakataa marafiki wabaya wanaonirudisha nyuma katika jina la Yesu.
Nakataa marafiki wabaya wanaonirudisha nyuma Katika jina la Yesu.
Enyi marafiki wabaya, hamna mamlaka juu yangu Kuanzia leo ninajitenga na nyie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Enyi marafiki wabaya, hamna mamlaka juu yangu. Kuanzia leo, najitenga na nyie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Piga makofi mengi kabisa, makofi, makofi kwa Yesu. Mshangilie Bwana wa ukombozi wetu. Mshangilie Bwana wa ukombozi wetu. Bado sijasikia jamani. Bado sijasikia vigelegele. Bado sijasikia shangwe. Nataka kusikia makofi. Haleluya. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima kieleweke. Geukia jirani yako mwambie lazima kieleweke. Mwambie lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Tutatoka kwa jina la Yesu. Mimi naona watu ambao wameshatoka kwa jina la Yesu. Kuna mtu ameshatoka. Wapo watu wametoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda katika lile tendo muhimu sana katika ushirika. Nakumbuka vile ambavyo tumejifunza. Kwa hiyo wakati unashiriki ujue kabisa unajitenganisha na mambo ya kurisi kama tulivyojifunza. Kushirika mtakatifu, hii meza ya Bwana inafungua macho yetu. Tunaona, inatuweka pamoja na Kristo. Tunakuwa na ushirika pamoja naye, tunakuwa na umoja pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uyatazame hayo yote vizuri wakati tunapoenda kushiriki. Sasa nizungumze hivi, watu watakaoshiriki siku ya leo, watu wote watashiriki, lakini watoto pengine wale ambao wameshaingia form 1. Kama wewe hujaingia form 1, wewe bado ni mtoto, tunaomba uache. Washiriki watu wazima. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wangapi wananielewa? Asante sana. Ukienda katika maeneo mengine wanasema jamani, kama hujabatizwa hapana hutashiriki. Hapana, tutawaruhusu watu wote kushiriki. Hatutaki kuweka mipaka kwa sababu tuna lengo ili watu watoke mahali fulani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Lengo hili ni watu tutoke mahali fulani. Kuna mahali tunataka tutoke. Kwa hiyo tutaruhusu watu kushiriki pasipo kuwawekea vikwazo vyovyote. Lakini kwa watoto, kama umekwisha kuingia form 1 basi utaruhusiwa. Lakini kama una umri mkubwa, pengine hujaenda hiyo form 1, lakini wewe ni mkubwa mkubwa, basi tutakuruhusu ushiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wangapi wamenielewa? Asante sana. Basi wakati huu ni wakati mwingine mzuri ambao tunaenda katika ushirika. Niombe viongozi wawili, mmoja atachukua, mtachukua ile tray, mtasimama hapa. Nataka kila mtu atakuja kuchukua mali hapa mwenyewe. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe uikaribie. Hatukuletei, utaikaribia kwa heshima, ukionyesha kwamba umeitaka. Unajua tukileta huko kama tunakulazimisha. Kama hautashiriki wewe kaa tu, lakini yule anayeshiriki atakuja ataichukua mwenyewe. Wao watasimama mahali hapa, alafu wewe utakuja utachukua. Nitaenda kuomba, alafu kisha kila mmoja atachukua, alafu kisha nitaomba tena, alafu kisha tutashiriki. Simama pale ulipo kwa kumheshimu Mungu. Ni wakati muhimu sana. Ni wakati muhimu sana. Kwa hiyo nataka twende kwa namna ya kipekee. Funga macho yako, alafu nyosha mkono wako kuelekea mbele. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu hii ni meza yako ambayo Mungu umeiandaa kwa ajili yetu. Lakini unalo kusudi kamilifu kwa kupitia hii damu yako ya thamani. Unalo kusudi kamilifu kupitia huu mkate wako ambao unatupa tena siku ya leo kwa ukumbusho wako. Na umesema katika neno lako tufanye hivi kwa ukumbusho. Tunaikumbuka kazi ambayo ulifanya Kalvari kwa ajili yetu. Tunakumbuka kazi ambayo ulifanya pale Kalvari kwa ajili yetu. Maana ukombozi wetu na uzima wetu umeanza katika Kalvari. Na leo tunarudi katika lile agano jipya ambalo Bwana ulifanya. Agano lile ambalo Mungu umefanya lina uwezo wa kubomoa maagano yote ya kale. Ndivyo tunaenda kufanya siku ya leo. Bwana, ukasimame na kuliangalia lile agano, ukasimame na kulitazama agano, maana wale waliotembea katika agano Bwana uliwabariki na kuwatunza, si wao tu, pamoja na uzao wao, katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwetu tena kupitia damu yako ya thamani. E Bwana, ninabariki kinywaji hiki, ninabariki mkate huu, ukafanye kazi ile ambayo Mungu umekusudia. Mbingu za mbingu zikashukizwe mahali hapa, uwezo wa kimungu ukashukizwe mahali hapa, wakati wa ushirika mtakatifu, wakati huu ambao tunakuja katika meza yako. E Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi tunaposhiriki. E Mungu, tukapate uzima, tukapate uhai, uhai ukaingia ndani yetu, maana damu yako ya thamani imebeba uhai, ikaingia uhai, ukaingize uhai, uhai wako ndani yetu, uhai wako katika kazi zetu, uhai wako katika huduma, uhai wako katika kila kitu, uhai wako katika kazi zetu, tukauone.
Uhai katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante e Mungu, maana utatenda jambo jipya siku ya leo. Utafanya jambo jipya, jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea, ambalo halijawahi kuonekana katikati yetu, katika ushirika huu mtakatifu ambao tunaenda kushiriki tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mwanamke, asante kwa ajili ya kila mwanaume, asante kwa ajili ya mwanzo mpya, asante kwa sababu ya baraka, asante kwa sababu ya matendo makuu, asante kwa ajili ya miujiza itakayozaliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kuna watakaofunguliwa, kuna jua watakaowekwa huru, kuna ambao wataponywa kwa namna ya kipekee kupitia meza hii. Bwana ikatende miujiza, Bwana ikatende miujiza, ukamkumbuke mtu wako, ukamkumbuke mtoto wako katika siku ya leo. Asionewe tena na mabaya, asionewe tena na kuvikwa aibu, asionewe tena na kuvikwa aibu na fedhea, haitakuwa fungu lao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nataka wimbo wa taratibu wakati watu wanakuja kupokea, na wakati huo tafadhali hautakaa, utasimama kwa kumheshimu Mungu. Usichukue kikombe alafu ukaenda ukakaa. Tafadhali utasimama hivyo hivyo, utasimama hivyo hivyo. Na kama unajisikia kuomba wakati umeshika, endelea kuomba, usinyamaze, kwa maana kuna kitu lazima unaweza ukakinenea kwa habari ya kile kikombe ili kifanye kitu fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana uhitaji wake. Kwa hiyo unakuja kuchukua, naomba uwe rohoni, usikae mwilini, kwa sababu haya ni mambo ya kimungu. Kwa hiyo kila mmoja atakuja kuchukua mmoja mmoja. Tafadhali tuanze hapa, twende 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 kwa haraka, alafu unatupa wimbo wa kuabudu tafadhali.
Damu ya Yesu inanena mema,
Unachukua hapo, unachukua na sawa. Tuanzie, tutokee hivi. Tokea kule, tuanze kule.
damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, yanena mema, damu ya
Nenda hivyo, nenda hivyo. Ukisikia kuomba omba, tamka kile kitu unataka Bwana afanye kwako wakati umeshika.
Yesu inanena mema, damu inanena mema,
Tamka, tamka, tamka. Pale ambapo unataka kutoka useme, fanya haraka dada, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka.
inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, damu inanena, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena, damu inatusafisha, damu inatusafisha, damu inatusafisha, oh, inatusafisha, damu inanena mema,
Mema. Inanena mema. Hallelujah. Inanena mema. Tufanye haraka, haraka, haraka. Ukiwa hapo haraka. Oh, damu ina nguvu ya Mungu ikushukie. Nguvu ya Bwana ishuke juu yako. Haleluya. Usishangae ukisikia kuomba omba ni vizuri. Nena kile kitu ambacho nataka Mungu afanye kwako. Nena, nena, omba, omba. Hiyo ndio itakunasua mahali.
damu inanena mema, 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 hiyo imenisafisha, oh, imenisafisha, damu imenisafisha, damu imenisafisha, oh, imenifungua, damu imenifungua, damu
Ni hicho kitakutoa mahali. Usinyamaze, usinyamaze. Sema na Bwana. Tamka, tamka kile kitu Bwana unataka kufanyie. Omba, omba, mwambie Bwana kile kitu unataka kufanyie. Uko katika msalaba, uko Kalvari. Mwambie Bwana kile unataka afanye. Sema naye, sema naye.
Usinyamaze. Tamka, tamka, tamka vile vitu vya ndani ya moyo wako.
Imenifungua, damu imenifungua, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu, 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 damu ya Yesu, damu, damu ya Kalvari, damu, damu ya msalaba, damu,
Kweli kabisa. Inanena mema.
oh, imenisafisha, oh, imenisafisha, oh, imenisafisha, fisha, damu imenisafisha.
Usinyamaze, usinyamaze. Usinyamaze. Bwana, tumesogea katika meza yako, tumesogea mezani pako siku ya leo. Oh Lord, oh Jesus, Jesus, glory, glory, glory. Sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Tunafanya hivi kukukumbuka, e Bwana. Tunaikumbuka kazi njema uliyoiachilia pale msalabani. Tunakumbuka kazi njema uliyofanya kwa ajili yetu. Tunakumbuka kazi njema ambayo Bwana ulifanya kwa ajili ya maisha yangu, na kwa ajili ya watoto, na kwa ajili ya familia, na kwa ajili ya boma. My Lord, akati na ndani. Na zile kazi zikazirike siku ya leo maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Zikavunje ile damu ya Yesu Kristo, ikavunje, ikavunje magano, ikavunje, ikavunje magano, ikavunje magano, agano lote baya, agano lote la kurisi, agano lote la uovu, agano lote la mauti, agano lote na mapatano tuliyofanya na kuzimu yakavunjike leo, yakavunjike leo. Lisiwepo jambo litakalosimama katika maisha yetu, lisiwepo jambo litakalobaki katika maisha yetu, lisiwepo jambo lolote, lisiwepo, lisiwepo. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na mwili pia, lisiwepo. Nasema isiwepo tabia, isiwepo, isiwepo jambo lote baya, isiwepo kurudi nyuma, isiwepo umasikini. Ninakataa usiwepo, maana Kristo Yesu ulibeba umasikini ili sisi tukapate kuwa matajiri. Usiwepo, nasema isiwepo. Ardhi sikia, anga isikie, isiwepo, lisiwepo jambo litakalosalia, isiwepo maumivu, isiwepo kilio, isiwepo tabu, isiwepo uchungu, isiwepo fedhea, isiwepo chochote kitakachosalia. Nasema kisiwepo, nasema kisiwepo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu wakati huu ukiwa umeshika mwili wa Kristo, nataka tushiriki, nataka tushiriki. Shika ule mwili wa Kristo, nataka niombe. Tutakula kwanza mwili, alafu ndio tutakinywa kikombe, lakini nitakuelekeza kitu cha kufanya. Shika ule mwili wa Kristo, ninataka niombe kwa ajili ya hiyo. E Mungu wetu, nakushukuru kwa maana huu ni mwili. Hii ndio ile mana ambazo baba zetu walikula wakaishi. Basi Bwana, sikiliza, katika siku ya leo tunaenda kushiriki chakula hichi. Ni chakula kishukacho kutoka juu, ni mwili wako Kristo. Tunaenda kushiriki ili ulete maisha, ili tukapate kuwa hai, ukaachilie uhai wa kweli katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninabariki, ninakitakasa, ili Bwana kikatende kama ambavyo umekusudia juu ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kula mwili kwanza. Bwana Yesu, ninakushukuru. Hii ndio damu yako, damu ya agano ulioimwaga kwa ajili yetu, na ukasema tufanye hivi kwa ukumbusho, tukikumbuka kazi ya Kalvari maishani mwetu. Basi Bwana, ninaomba ukabariki kikombe hichi, Kama maandiko yasemavyo, yakatende hivyo hivyo maishani mwetu. Tunaamini katika neno lako, tunaamini katika kile ambacho umetuelekeza katika siku ya leo. Ikalete maisha mapya, ikafungue maisha yetu kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kikombe hiki kikafanyike baraka katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kanywea kikombe hicho, karibu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Kristo. Asante Jehova. Asante kwa damu yako. Asante kwa ajili ya agano hili jipya ambalo umelifanya kupitia damu yako ya thamani juu ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili yako. E Mungu mtakatifu, kama maandiko yanenavyo ndivyo tulivyofanya. Na tunaamini uzima utokanao na tendo hili kubwa na la ajabu ambalo limefanyika katika siku ya leo. Asante e Bwana, kwa maana utakuwa nasi na tutakuona katika mambo yote katika maisha yetu. Utatutenganisha na mabaya, utatutenganisha na uovu, na Bwana tunaingia katika baraka. Ninatangaza baraka za Mungu juu ya kila mmoja. Ninatangaza ulinzi wa Mungu juu ya kila mmoja. Ninatangaza maisha mapya juu ya kila mmoja. Ninatangaza kuinuliwa juu ya kila mmoja. Ninatangaza ushindi juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa katika jina la Yesu. Ninatangaza utajiri, ninatangaza mafanikio. Hawatazuiliwa na jambo lolote, hawatazuiliwa na kitu chochote. Utawapa mlango ulio wazi, mlango wa kufaa sana wa mafanikio yao kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tumpigie Bwana Yesu makofi, piga makofi wakati wa viongozi mkikusanya hivyo vikombe. Asante sana. Na tunalo tendo moja la muhimu, hatutakaa sana hapo. Ninajua kwamba Roho Mtakatifu kuna namna anawagusa watu, lakini tunaenda kuitoa ile sadaka. Tumevunja madhabahu, sasa tunakwenda kujenga madhabahu ya Mungu katika familia zetu. Tunakwenda kujenga madhabahu. Jana tulivunja madhabahu, nikakwambia leo tutajenga madhabahu. Sasa kitu tunachofanya ni hichi, naomba sikiliza maelekezo. Ukiwa umekuja na sadaka yako ili kujenga madhabahu, jana tulivunja madhabahu, leo tunajenga madhabahu. Hakuna madhabahu isiyo na sadaka. Lazima tuende na maandiko. Kuna mahali tunataka kutoka, lazima tutoe sadaka ambayo itajenga madhabahu. Ninachotaka tutakachofanya hapa ni nini? Utasimama pale ulipo, lakini nataka katika ulimwengu wa roho uone umesimama kwenye nyumba yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama ni chumbani kwako, kama ni sebuleni kwako, utasimama kwa imani katika sebule yako. Alafu tutatamka maneno ambayo nitakuelekeza, alafu tutaomba, kisha tutakwenda kutoa sadaka. Na ninataka uzungumze kitu juu ya hiyo sadaka. Umezungumza juu ya meza ya Bwana, lakini utazungumza kitu juu ya sadaka. Sadaka ina maneno, imebeba. Sadaka ina matamko, imebeba. Tutakwenda kufanya hivyo. Simama pale ulipo haraka, muda wetu umekwenda, tafadhali. Naomba tuende kwa muda. Simama, simama, simama. Shika sadaka yako, alafu funga macho yako, inyoshe juu. Shika sadaka yako, funga macho yako, alafu nyoshe juu mkono wako. Ile sadaka yako uliyokuja nayo. Nataka niombe. Lakini nataka nione umesimama katika nyumba yako, umesimama katika mji wako, umesimama katika kile chumba chako. Na tunazungumza mambo hayo kwa sababu madhabahu inajengwa nyumbani, haijengwi kanisani. Kwa hiyo utaona kana kwamba uko nyumbani kwako, na tutaomba juu ya sadaka ile utakaenda kutoa kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa madhabahu ya familia yako, ili ipate kutenda kazi, madhabahu ya Mungu ipate kuinuliwa katika nyumba yako. Funga mkono, shika mkono wako, shika sadaka yako, funga macho yako. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa sababu haya ni maelekezo ulimpa Gideoni. Ni kweli tulivunja madhabahu za familia jana, na leo tunaijenga madhabahu katika familia zetu. Ninajenga madhabahu katika nyumba yangu, na kijana huyu anajenga madhabahu katika mji wake. Madhabahu yako Kristo, mahali ambapo Mungu utakaa, utatembea na sisi, utaishi pamoja na sisi katika nyumba zetu. Bwana, tunayo sadaka ambayo tunataka kuiweka katika ile madhabahu ambayo tunaijenga siku ya leo katika familia zetu, katika nyumba zetu na miji yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tazama sadaka hii ambayo tunatoa. E Mungu wa mbinguni, Ukaikumbuke, na wakati wote uitazamapo ukawakumbuke watu hawa, ukakumbuke familia zao, ukakumbuke watoto wao, ukakumbuke kazi yao. Usisahau sadaka hii ambayo inawekwa katika madhabahu yako iliyo takatifu katika nyumba zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, kwa maana utawakomboa watu, utakuja wokovu katika familia, itakuja baraka katika familia kwa sababu ya madhabahu yako hii ambayo inainuliwa siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu na Baba yetu, kwa maana utakumbuka hata kila tutendacho katika mikono yetu. Bwana, kwa sadaka hii tutapata kibali popote tutakapokwenda. Kwa sadaka hii itaachilia kibali cha kimungu katika maisha yetu, itaachilia kibali cha kimbingu katika maisha yetu. Tutakubalika katika kazi zetu, tutakubalika na ndugu zetu, tutakubalika na watu wa jirani zetu, tutakubalika kwa sadaka hii katika jina la Yesu. Itavunja kukataliwa katika jina la Yesu Kristo. Tutakubalika katika maeneo ya kazi, tutakubalika katika biashara katika jina la Yesu Kristo, na watoto wetu watakubalika nawe kwa kupitia sadaka hii. Asante Bwana, kwa maana unaiona, kwa maana unaifahamu. Asante Bwana Yesu, kwa maana unaona. Tunaiambatanisha na maombi, tunaiambatanisha na mahitaji yetu, tunaambatanisha na mahitaji yetu, mahitaji ya nyumba zetu, mahitaji ya watoto wetu, mahitaji ya kazi zetu, mahitaji yetu. Wapo watu wanaomba kwa ajili ya ujenzi walionao, wapo watu wanaomba kwa ajili ya kazi walizonazo, wapo watu wanaomba kwa ajili ya kutoka katika tabu, wapo watu wanaomba kwa ajili ya kupata viwanja. Bwana, uitazamapo sadaka hii ukawape mlango ulio wazi wa mafanikio yao katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukumbuke na uzao wa tumbo lao, ukumbuke na uzao wao baada yao na kizazi hata cha nne kwa sadaka hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu utainua watu katika familia, utainua watoto wake katika familia. Hakutakuwa na wajinga, hakutakuwa na wapumbavu, hakutakuwa na waliochanganyikiwa, kwa kuwa Bwana utaiangalia sadaka hii na utaponya familia zao, utafanya agano kamilifu kupitia sadaka hii siku ya leo katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.